Hiyo plan ya kuwa na radio ilikuwa ni last time plan na ilikuwepo kabla hata Wasafi haikuwepo, kwa sababu vifaa vinavyotumika pale ndio itakiwa vitumike huko Mtwara. Kwa hiyo baada
How now? How now?
Kivipi vifaa ambavyo vinatumika
Well, okay. Wasafi ilikuwa ni idea, ilikuwa ni online TV. That's the idea. Na ilikuwa ni idea yetu pamoja. By the time mimi nisafiri nienda Italy, so nilikuwa nimenunua equipments ikiwemo na DJ Kits, nilikuwa nimenunua is Pioneer hizi, nilikuwa nimenunua vitu tofauti tofauti, mics, equipment. So tulivyoanza wazo baadaye tukasema kwa nini tusitafute mtu tukafanya naye kwa pamoja. So vifaa vilikuwepo, nilinunua kwa sababu tulikuwa na ndoto ya kuanza radio. Kwa hiyo tulipopata mtu wa kushirikiana naye, vilikuwa vishafika pale na mimi sikuvihitaji tena kwa sababu sikuwa na mpango wa kufanya radio. So
Ukaviuza.
ukaviuza
no, I left there. Nilivyoondoka nimeondoka mimi kama mimi.
na ulivinunua kwa hela yako?
Of course.
Hapo juzi kati wakati una tease kwamba umeelewa, unasema ukweli, kuna namna ulisema kwamba hapa katikati, yani Alikiba pamoja na Diamond wamekuja kuamua kuamsha beef lao ili kama kutaka kuzima hivi na haukubali. So by any chance huwa unahisi hawa jamaa huwa wanakubaliana kwamba sasa tumtoe yule mtoto aondoke, kwa hiyo sisi tuungane?
Kwa wakati wake na anafanikiwa kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia au amemwekea atafanikiwa. Jitihada zako, maombi yako, akili yako ndio itakufikisha popote pale ambapo unaenda. Na sasa hivi muziki umekuwa ni wazi, au tuseme entertainment imekuwa ni wazi sana. Kwa mfano juzi nilikuwa naangalia hapa Kicheche mchekeshaji, yeah, alikuwa ameenda Kongo, ni noma sana unajua. Noma ni mji yote Goma nini, umeona bana. So you can see kuna comedians wangapi wameanza muda mwingi hawajawahi kufika hapa. Kwa mimi hawajawahi kunipa pressure. Muda mwingine kuna muda mwingine natania, kuna muda mwingine pia nataka kuchangamsha game pia kwamba okay. So mimi sidhani kama brothers wangu wanaweza kuwa na roho mbaya kiasi hicho kwa sababu wameniona naanza muziki. I'm sure they will help with my success kwa namna moja ama nyingine. Tulivyo happy na success za watu wengine. Yo, at the end of the day we are one. Yani kwa mfano Single Again vizuri, ikiendelea kufanya vizuri zaidi, mtu anakuja pale Single Again, who is this guy? Harmonize from where? Tanzania. Who's the other artist in Tanzania? Anakuja, oh, there's Alikiba, there's Diamond. Sio, umeelewa? Kuna huyu, kuna huyu. Hata pia Diamond akifanikiwa akienda sehemu tena, Diamond ndo kabisa, we have a biggest song in East Africa Kwangwaru, si ndio? Kwa katika nyimbo zetu kubwa, mtu akicount kwenye nyimbo zake kubwa na za kwangu kubwa, lazima ataiona hiyo nyimbo. Lakini isitoshe hapo, we have a song with Burna Boy together. Na unaona Burna Boy jinsi anavyoenda viral, so kila mtu akiwa na check out music ya Burna Boy, huenda anapitia hiyo njia ya kutufahamu sisi pia na kuitambulisha Tanzania. At the end of the day we are one. Wala sikukusudia na sikuwa na lengo hilo. Yeah.
Che, sawa sawa. Tuko na mwandishi mwingine anauliza swali.
Okay, kwanza kabisa nampongeza Harmonize kwa hatua ambazo anazozipiga, lakini swali langu moja kwa moja napenda kumuuliza Harmonize, kwa watu wa Mtwara uliweza kuwaahidi kuhusiana na ujio wa Konde FM upo umesitisha, lakini katika kushare response zako katika Instagram umekuwa mara kwa mara ukishare ukiwa una test blood test na maanisha HIV.
Shukrani sana bro.
Background yake kuna nini? Na je, kama ikitokea majibu yametoka tofauti utaweza kushare au kuna nini behind?
Shukrani sana, maswali mawili. Kwanza kabisa speaking of Mtwara Mkusi FM, my manager Chopa anajua zaidi, lakini that was a plan kuona kwamba tunawezaje kuwafikia watu wa Mtwara wakapata huduma ya kusikiliza muziki. Lakini nikaja kugundua kwamba kuna vitu vingi unaweza kukifanya muziki. Kwa mfano Clouds inasikika vizuri Mtwara, radio zingine zinasikika vizuri Mtwara, si ndio? Kuna vitu vingi watu wa Mtwara wanahitaji hospitali. Sasa maredio si yapo, matangazo ni yale yale, so lazima wote tufanye biashara ya media. So the more unapozidi kuwa unapiga hatua, unakuwa unauliza. Sio kwamba nikisema kitu mimi sio mtume, kwamba nikisema kitu kimeandikwa kwenye kitabu cha sheria. Kwa hiyo like naweza nikawa na plan pia Lazima mjue kwamba muda mwingine mimi natania, sio kile ninachokizungumza ni serious, lakini muda mwingine nazungumza serious kabisa.
Okay.
So that's the question number one. Hiyo plan ya kuwa na radio ilikuwa ni last time plan na ilikuwepo kabla hata Wasafi kuwepo, kwa sababu vifaa vinavyotumika pale ndio itakiwa vitumike huko Mtwara. Kwa hiyo baada
How now? How now?
Kivipi vifaa ambavyo vinatumika
well, okay. Wasafi ilikuwa ni idea, ilikuwa ni online TV. That's the idea. Na ilikuwa ni idea yetu pamoja. By the time mimi nisafiri nienda Italy, so nilikuwa nimenunua equipments ikiwemo na DJ Kids, nilikuwa nimenunua is Pioneer hizi, nilikuwa nimenunua vitu tofauti tofauti, mics, equipment. So tulivyoanza wazo baadaye tukasema kwa nini tusitafute mtu tukafanya naye kwa pamoja. So bahati nzuri ikatokea, sidhani kama ni kitu kizuri kumtaja who it is, kwa sababu sidhani kama wenyewe wako safe kuelezea vitu. Na kueleza tu kifupi kwa sababu umeuliza kwa nini. And I don't want to go in details. So vifaa vilikuwepo, nilinunua kwa sababu tulikuwa na ndoto ya kuanza radio. Kwa hiyo tulipopata mtu wa kushirikiana naye, vilikuwa vishafika pale na mimi sikuvihitaji tena kwa sababu sikuwa na mpango wa kufanya radio. So
Ukaviuza.
ukaviuza
no, I left there. Nilivyoondoka nimeondoka mimi kama mimi.
na ulivinunua kwa hela yako?
Of course. You want me to show you receipt?
So uko share na ile station?
No, I'm not. Mimi nimeondoka mimi kwa sababu all I needed was just a peace.
Ukaacha equipment zako?
All I needed was a peace, na sitaki hata kuibua vitu vingine kwa sababu hainisaidii chochote. That's long time stories of we're talking about 5 years. Sijui hata kama ni vizima, but I'm telling you kwa sababu ya umeuliza history ilikuwaje.
Kuuliza.
Yes. So speaking of radio was my plan na nishafika hadi kununua vifaa, lakini nikaistopisha kwa sababu nikaona kuna vitu vingi ambavyo watu wa Mtwara wanahitaji ikiwemo nimekwambia afya, kuna elimu, michezo.
Amesema.
Hatuna timu nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu zinatoka kusini. Kwa hiyo so yes, a lot of things I can help my generation, my people there. Sio tu lazima radio na TV. Yeah.
Okay.
Swali ni uko tayari kufanya kazi na Diamond wakati wowote ule, iwe ni kwenye tamasha ama ni collaboration?
Unajua watu lazima watambue kwamba industry yetu imekuwa sana. Kama unavyoona watangazaji walivyo na IQ na wanavyosaidiana kuchagua hii ni sehemu nzuri, sehemu mbaya, au waandishi wa habari wote walivyokuwa na IQ kujua wa post kitu gani, waripoti kitu gani. Hata kwa wasanii pia tuna IQ tunakuwa. Unajua ukitaka kumsaidia mtu muda mwingine unaweza pia ukamdanganya. Unajua kabisa huyu unavyomuona huyu amelewa, huku kuna askari huko. Kwa akienda huko atakamatwa. Umeona bwana? Unaweza ukamdanganya tu bwana, hey, unaenda wapi? Manzese. Ah, njia Manzese sio hii, nenda hiyo umepotea. Kwa the main point wala ilikuwa ku hate, kwa sababu ninge hate ningenyamaza kimya, lakini hapa kuna kamera ngapi sasa hivi? Tunauliza, tunazungumza, Watanzania wangapi sasa hivi wanasikiliza? Like everybody knows kuna kitu kinaenda kutokea Mtwara, right? My point was support. So support nyingine lazima, sio lazima uonyeshe kwamba, imagine kwa mfano mimi ningesema, hey bwana nitakuwepo Mtwara siku ile ile. Ah, ningesema tena ameanza shobo huyo. Anasanda huyo.
Baba Levo alisema.
So sio umeelewa, kwa sometimes kuna the way you could deliver message. So mimi niseme tu kwamba muwe proud tuna wasanii wetu, wasanii wenu, tunajifunza, tunaenda nje tunajifunza, tunajua kabisa kitu gani naweza kukifanya. By the way, mi sina kabisa the time, siiti, siwezi nikasema ni cheap na siwezi nikasema ni kubwa sana publicity ambayo ipo kwenye maneno maneno, kwa sababu at the end of the day tunabishana kwa lugha hii moja, lugha yetu adhimu, na ina stories zetu zinaishia East Africa tu, hata huko West Africa sehemu zingine zilikuwa hazifiki. Zinatusaidia kuwapa mashabiki watu wanatufuatilia vitu vya kuandika na kusoma, which is at the end of the day entertainment. Lakini mi si take kila kitu serious and si take everything serious, yani sichukuli kitu chochote, mimi sichukuli kitu chochote serious. So muda mwingine mimi ni binadamu, naumia, nikiumia nazungumza, imeniuma, nikiwa natani naweza nikatania sometimes, naweza nikawa natoa support sometimes, yes, kwa njia nyingine.
Yeah. For sure.
Kwa hiyo always good. Mimi siwezi kuwa na tatizo na msanii mwenzangu yoyote wa Tanzania, especially my brothers ambao nimewakuta na wadogo zangu ambao nimewakuta. Yeah, namshukuru Mungu.
So collab uko tayari kufanya?
Na msanii yoyote yule. Yeah.
Lakini kumbuka amesema achukulii kitu chochote serious.
Yeah, nothing is serious kwenye hilo swala entertainment.
Kwa hiyo hiyo nayo pia is not serious labda. Unaweza ukachukua umechukua range lakini I'm not serious. You can ride.